Ina maana kwamba ni Watanzania wachache ndio wanaolipa kodi kati ya Watanzania wanaokadiriwa kufikia milioni 60. Hivyo basi kuna kila haja ya kutanua wigo wa walipa kodi na vile vile kuweka mifumo rafiki ya ulipaji na ukusanyaji wa kodi. Ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti na bila matumizi ya nguvu, wakitambua kwamba kodi ni maendeleo yao. Mheshimiwa Spika, tumedhamiria pia kufanya mapitio ya uchambuzi wa kina kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma tukiwa na lengo la kuyafanya yaweze kujiendesha kwa faida. Mashirika yaliyo mengi yanaendeshwa kwa kusuasua kiasi kwamba unapofika wakati wa kutoa gawio serikalini, uongozi na bodi za mashirika hayo yanahangaika huku na kule kutafuta gawio la serikali wakihofia nafasi na ajira zao. Hivyo basi, vile vile tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi. Na kwa kudhihirisha hilo, pamoja na mambo mengine, serikali tunashirikiana na sekta na taasisi ya sekta binafsi TPSF kuanzisha mfumo wa kupokea na kushughulikia changamoto za wawekezaji nchini kwa njia ya mtandao. Lengo la mfumo huo ni kurahisisha ushughulikiaji wa changamoto za wawekezaji kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi katika kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na malalamiko mengi kwenye upatikanaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Kuna msemo unaosema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa napo, kwa kuwa malalamiko yamezidi, hatuna budi kuliangalia upya suala hili, huku tukilinda maslahi ya taifa. Ni imani yangu kuwa hatua hizi pamoja na nyingine ambazo sikuzitaja zitavutia wawekezaji na wafanya biashara wengi ikiwemo wa ndani kuwekeza kwenye sekta mbalimbali nchini na hivyo kusaidia juhudi za serikali za kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kukabiliana na tatizo la ajira. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi. Hivyo basi ni ndoto kwetu kufikiria kwamba tutaongeza kasi ya kukuza uchumi na kukabiliana na umaskini bila kuelekeza nguvu kubwa au ya kutosha katika sekta hizo. Ni kweli kwenye miaka 5 iliyopita tumeweza kupata baadhi ya mafanikio kwenye sekta ya kilimo. Mathalan, sekta hii kwa sasa inachangia 100% ya chakula kinacholiwa nchini, 60% ya malighafi za viwandani, 27% ya pato la taifa na 25% ya fedha za kigeni. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, sekta ya kilimo bado inakabiliwa na matatizo mengi, lakini kubwa zaidi ni udogo wa tija au uhaba wa mavuno. Nimeeleza hivi punde kwa zaidi ya asilimia 65 ya Tanzania ni wakulima, lakini mchango wao kwenye pato la taifa ni asilimia 27 tu. Hii inatokana na tija ndogo inayopatikana kwenye kilimo cha mazao mbalimbali, hasa mazao ya biashara. Kwa mfano, kilimo cha mahindi chenye tija kinawezesha uvunaji wa tani 8 kwa hekta, lakini kwa hapa kwetu wastani wa uzalishaji kwa hekta ni tani 1.9 tu. Aidha, tunazalisha pamba kilo 250 kwa ekari moja, wakati zipo nchi wanazalisha kati ya kilo 1000 hadi 1250 kwa ekari. Na hali hii ipo kwenye takriban mazao yote tunayozalisha nchini. Ukiachilia mbali tija ndogo kwenye kilimo cha mazao, Nchi yetu licha ya kushika nafasi ya pili kwa mifugo barani Afrika, sekta ya mifugo inachangia asilimia 7.4 tu kwenye pato la taifa. Mwaka 2019-20 tulizalisha tani 701,679 za nyama na lita bilioni 3 za maziwa. Hii inatokana na matumizi madogo ya mbinu za kisasa za ufugaji. Mathalan, ng'ombe wetu kwa wastani wanazalisha lita 3 za maziwa kwa siku, wakati kwa kutumia mbinu za kisasa wanaweza kuzalisha hadi lita 20 hadi 30 kwa siku. Ng'ombe wetu wanatoa nyama isiyozidi wastani wa kilo 150, lakini kwa hali kwengine duniani ng'ombe wanafika kutoa kilo 500 hadi 600 za nyama. Kwa upande wa uvuvi nako hali iko vivyo hivyo, licha ya kuwa na maeneo mengi makubwa yenye kufaa kwa uvuvi ikiwemo mwambao wenye urefu wa takriban kilomita 1400, maziwa makubwa pamoja na mito mingi. Mauzo ya samaki nje ya nchi ni madogo, na wakati mwingine nchi yetu inaagiza samaki kutoka nje. Hii inadhihirisha kuwa tija kwenye sekta ya kilimo bado ni ndogo sana, na hivyo basi kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo tutaelekeza nguvu kubwa katika kujenga misingi imara wa sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza tija. Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa kuongeza uwekezaji kwa taasisi za serikali za TARI na ASA ili zizalishe na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima. Taasisi hizo tutazipa fedha za kuanzia kama mtaji na tutazitaka ziendelee kuzalisha kibiashara. Na hii itasaidia kutumia fedha nyingi kuagiza mbegu kutoka nje. Utaalamu upo ndani, tutatumia wataalamu wa ndani kuzalisha mbegu ili tuweze kuzalisha kwa tija. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu. Tutaongeza pia eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta 1,200,000, na hii ni ifikapo mwaka 2025 ili kupunguza kilimo cha kutegemea mvua. Tutakamilisha ujenzi wa skimu za umwagiliaji zilizopo na kuhakikisha zinafanya kazi kwa tija. Lakini hapa napo tunakwenda kuwafanya wakulima katika skimu za kumwagilia wachangie mfuko wa umwagiliaji maji, kwa sababu serikali inatengeneza skimu za umwagiliaji maji, wakulima wanatumia skimu zile kulima kibiashara, lakini hawachangi kitu kwenye mfuko wa umwagiliaji. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mabadiliko hayo. Vile vile tutaendeleza ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ili kuondoa tatizo la upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Kuhusu ufugaji, kama nilivyowahi kusema, tunalenga kuachana na uchungaji wa kuhamahama, na kama alivyosema Rais mstaafu Kikwete kwamba uchungaji huu hauna tija, ng'ombe hanenepi na mchungaji hanenepi. Sasa katika kutimiza azma hii, tutaelekeza nguvu kubwa katika kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Tutajielekeza kwenye uzalishaji kwa njia ya uhamilishaji kwa lengo la kubadili kosaafu. Ndugu zangu, hichi ni Kiswahili kipya. Kosaafu ni breed, ni sifa ya ng'ombe, kosaafu. Kwa hiyo tutabadilisha kosaafu ya mifugo yetu ili kuwawezesha wafugaji kuwa na mifugo michache yenye sifa za uzalishaji mkubwa, uwe wa nyama au maziwa, na kuongeza tija.